Kuna maumivu ambayo hayaachi alama kwenye mwili, lakini yanaacha majeraha makubwa sana moyoni. Maumivu ya kusalitiwa ni miongoni mwa maumivu ambayo huwa yanaacha majeraha makubwa sana mioyoni mwa watu. Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na moyo wa upendo, uaminifu na matumaini makubwa. Wanajitoa kwa dhati, wanaamini, wanaweka ndoto zao mikononi mwa mtu mwingine, wakiamini watatembea pamoja katika safari ya maisha. Lakini ghafla mambo yanabadilika kabisa. Unagundua kuwa yule uliomwamini kwa moyo wako wote, yule uliomwambia siri zako zote, yule uliokuwa tayari kumpigania mbele ya dunia, ndiye huyo huyo aliyekuchoma kisu cha usaliti moyoni. Maumivu ya usaliti yana nguvu ya kuvunja moyo wa mtu kiasi kwamba wengine wanabaki wakijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Unakuta mtu anajiuliza, nilipungukiwa wapi? Kwa nini alifanya hivi? Je, mapenzi yote niliyoyatoa hayakuwa na maana? Kwa baadhi ya watu, maumivu haya yanakuwa mazito sana. Wengine wanajikuta wakizama kwenye huzuni kubwa, wengine wanapoteza kabisa furaha ya maisha, na wengine wanahisi kana kwamba dunia yote imeanguka ghafla. Kuna watu ambao baada ya kusalitiwa wanapoteza kabisa imani ya kuamini tena. Mioyo yao inafunga milango ya upendo kwa sababu wanaogopa kuumia tena. Wengine hata ndani ya ndoa zao wanabaki na jeraha la ndani lisiloonekana. Wanapenda lakini wanaogopa, wanataka kusahau lakini kumbukumbu ya usaliti inawatesa kila siku. Usaliti unaweza kuvunja kujiamini kwa mtu, unaweza kumfanya mtu ajione hana thamani, ajione kama hakutosha, au ajione kama upendo wake haukuwa na maana. Lakini ukweli ambao watu wengi hawajui ni huu: kusalitiwa hakumaanishi wewe huna thamani. Kusalitiwa hakumaanishi wewe haukustahili kupendwa, na kusalitiwa hakumaanishi maisha yako yamefika mwisho. Wakati mwingine usaliti hauzungumzii udhaifu wako, bali unaonyesha tabia na maamuzi ya yule aliyesaliti. Maisha hayaendi mbele kwa kushikilia maumivu ya milele. Ndiyo, kuumizwa ni halali, kulia ni halali, kuhisi huzuni ni sehemu ya ubinadamu, lakini usiruhusu usaliti uibe kabisa furaha ya maisha yako. Kuna maisha baada ya maumivu, kuna uponyaji baada ya usaliti, na kuna siku ambayo moyo wako utaweza kupumua tena kwa amani. Kumbuka hili kwa sauti nzito ndani ya moyo wako. Mtu aliyekusaliti hakufafanui thamani yako, na jeraha la leo halimaanishi mwisho wa hadithi yako. Ni matumaini kuna kitu ambacho umejifunza. Nakupenda sana, nikutakia wakati mwema. Mimi ni Mwalimu Raphael Alexis Salimenya.